Baadhi ya wakulima katika kaunti ya Siaya wameanza kukumbatia upanzi wa michikichi kwa lengo la kusindika mafuta ya mawese au ukipenda palm oil.
Hata hivyo, wanatumia mbinu za kitamaduni kusindika mafuta hayo.
Kerry Mulindi alimtembelea mkulima mmoja eneo la Asango Ugunja na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Na tano, Victor Otieno Maora alikata kauli kuwekeza katika kilimo biashara. Hapa akazamia upanzi wa michikichi 20 pekee na kuwa miongoni mwa wakulima wengine nchini ambao hadi sasa wamefikisha idadi ya michikichi kuwa zaidi ya 130,000.
Hii miti 20 mwanzo mwanzo sikukuwa nafasi sana ya kutunza vizuri, lakini baadaye nikagundua ati nzuri. Sasa nikaanza kutoa mafuta, nikaanza kutumia miti zake, shrubs zake, alafu nikaendelea kutunza vizuri, nikapata hata hewa inaleta hapa nzuri sana na urembo wa boma.
Siku ya kawaida kwake Otieno huanza kwa kuhakikisha usafi kwenye machikichi yake na kuvuna machikichi yaliyokomaa kwa ajili ya kuyasindika mafuta ya mawese. Kwa utaratibu, anayadondoa moja baada ya nyingine, kisha anayachemsha na kupondaponda kwa kinu kabla ya kuosha tena kwa maji moto, kisha kuchuja na kuchemsha kwa kati ya saa 4 na saa 6.
Ukipiga hesabu vizuri utapata kila miti inaweza kupatia wewe mafuta liters kama 23 hivi kwa mti moja. Sasa unahesabu hizo 21 na miti zote 20, utapata kiasi cha pesa ambayo utapata.
Kenya bado inakabiliana na changamoto ya nakisi ya mafuta. Kila mwaka shilingi bilioni 54 hutumika kuagiza mafuta kutoka mataifa ya nje. Lakini kwa wakulima kama Otieno wanachangia tu asilimia 34 ya hitaji hilo kwa kutumia mbinu za kitamaduni kusindika mafuta.
Wakati huu watu wetu hawajui uzuri wa hii. Sasa watu wangu ambao wanachukua wako Kisumu, mwingine ako Nairobi, mwingine ako Siaya, alinigundua juzi, mwingine bado wako njiani, lakini wanataka mimi ni wa supply nyingi sana. Sasa kwa hivyo kama tunaweza kukua na watu wengi ambao wana hii soko ya hii iko.
Kando na kuzalisha mafuta ya mawese na kuwa mmea wa barazani majumbani, majani ya mchikichi vile vile hutumika kutengeneza vikapu kama hivi.
Kusema kweli, mti hii ni nzuri kuliko hizi bidhaa zote, hata kulingana na miwa, mahindi, uwezi kunifanya nini, uwezi kutofautisha nazo kwa sababu mazao iko mazuri.
Iwapo wakulima katika kaunti hii ya Siaya wataiga mfano huu wa Otieno, basi kaunti ya Siaya pia itaingia miongoni mwa kaunti zinazozalisha mafuta. Mulindi Kerry, runinga ya Citizen, Siaya.